Kuna baridi. Inasemekana kwamba mambo ni mengi. Kumbe kabla hawajakutana ilikuwa ni mipango ya kuingiza pesa. Kabla hawajakutana ilikuwa ni biashara. Lakini sasa basi huyu mwingine huyu ni mjanja, ni mjanja. E Mungu. Unaona sasa?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nyoko. Haya, congratulations. Mimi nao umenitupa siku hizi. Anyway, mimi sitakuja kwa nani yangu. Lakini bado sana. Allah akufanyie wepesi, lakini ukipata muda. Sitakuja. Naenda kutahiriwa. Sunasikia Pastor Ng'ang'a alitahiriwa 1972. Na mimi naenda kutahiriwa 1929. So mjiandae popote mlipo. Sasa sijajua nani nitakayempea ngozi sasa. Unajua hii ngozi ya tarimbo lazima tumchague chia lady wa kuondoka naye. Hizo ni lipsi zako. Sio lipsi zangu, ni lipsi zako wewe. Umalaya tu umekuzidi. Weka AI, hapana. Siko chai, nimekuja kuwachokoza, siko chai. AI ya nini? Astaghfirullah. Eti pia hapo. Uko na harusi? Niko na harusi. Naoa. Naenda kuoa. Butterfly vipi? Mbona toa macho butterfly? Na mniambie hiyo story yako live, nataka nicheke kitu kidogo. Yaani leo kuna watu wajinga. Ni basi sitaki kuingia kwenye chai. Mniambie kama hiyo story yako live. Yaani TikTok mnachanganyikiwa na vitu vingi sana. Yaani eti mnakuja, ni basi sitaki tu kushauti. Eti mnamtafuta Shooting Star. Leo kipindi kimoja mlisema Shooting Star ni DDM. Leo mnamuita Yours truly. I swear to God. Ni wajinga nyinyi wote. Nyinyi ambao mnaamini wa ujinga ambao mmeletewa ujinga Pro Max. Ujinga Pro Max. Mimi Shooting Star niko, si nimwambia hiyo account na Irani mimi mwenyewe, mimi hapa. Na Irani mimi au na Irani mtu mwingine. Lakini hawa wanawake hawahusiki, hata hawajui chochote. Haki mko na maneno. Mko na maneno hii TikTok. Sijui ni wape chai, lakini ni basi tu. Ni basi sitaki kuingia kwenye chai leo. Sitaki, nimekuja tu kuwapigisha story yani. Eti Shooting Star, hata mtu akiwa anonymous mnakuja eti ni huyu, ni huyu, kwani amemwibia mtu? Na sio huyu, mnasemea tu uongo yani. Ndio maana tunasema siku ya kiyama, mwili weneza, mwili weneza. Siku ya kiyama Mungu akitusimamisha mbele za haki, yani mambo mengi yatakuwa ni mengi. Songe ya Kitombi. Kitombi gani? Nani Kitombi? Wewe mnaandika FYP, FYP kuna nini? BK tunyonge, unyonge na nani? Mimi nimekuja na kuja kuwasumbua akili. Sasa nyinyi ndio mnanisumbua akili. Are you fucking mad you guys? Hicho kizungu balaa. Serious.
Nyie mshangae siwaambie mtap tap the screen kwa sababu siko serious. Nimekuja kwa nani? Hebu kuna ngoma leo nimeidownload na nimeitokea kuipenda. Mumetumwa. Eti napenda hizo ndevu. Eti cobra. Nye watu. Kumbe ni biashara. Haki na udaku na mimi si nimesema hakuna udaku leo. Mbona hivi? Unajua nimeambia watu wataputapu wakijisikia, wasipojisikia leo waache. Kwa sababu hakuna chai. But ukijisikia kutapuru we tapuru. But sasa udaku inaniwasha, natamani kufuka kidogo nifunguke kitu. Kidogo nifunguke, lakini Mungu nisamehe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Funguka kidogo, hapana. Hapana, mko wengi, mko wengi na mimi sikutaka muwe wengi. Sijawaambia mshare wala kutap tap, tulieni tu hivi. Excuse me. Ngoja ninywe maji kidogo. Guys, hii kitu inanisumbua. Hii allergy hii inanisumbua sana. Umeona mpaka pua yangu ina change. Excuse me. Bismillah. Uzuri hakuna anayejua sudo yangu. Ah, kumbe wewe ni sudo yako. Mwaya, mwaya nini? Tawire BK, endelea, tunakusikiliza. Unanisikiliza wapi? Guys, tulieni nipake nani? Ngoja niweke Vicks mara moja. We, ni kubaya. We. We. Ni kama ghafla imejitia. Tena hii hali, imagine inakuja mara kwa mara nikija live. Majirani, mnanisikia? Yo. Mungu wangu, naika Vicks. Lakini Vicks haiwezi leta shida kweli, kwa sababu Vicks ni kama mafuta mafuta. Ukiingiza mafuta mafuta huko sitaleta shida au? Nimetumia dawa lakini wapi? Hao ni ibilisi anataka roho yangu. Koma. Naika Vicks haiwezi leta shida. Hiyo dawa unaandika nili hiyo sisi nini nini, ngoja. Mama anakufa. Ni pua hiyo. Yaani kuna kuja kuvitu tunawasha washa. Oh. Ngoja. A moment. Ngoja nichukue tena. Aya. Nitaenda kuulizia kuna dawa umeandika ndo nimechukua screenshot. Mama. BK nunua. Hii hali sikuwa nayo, imagine. Mwaka huu ndio imeanza tu, tena imeanza ikiwa ni sama. Mama mama mama. Yo. Yaani utafikiri ni pilipili. Unajua pilipili? Wanakuroga kwa kina wakawaka. Mimi kuniroga mtu hawezi. Mimi ni mtu wa imani sana. Hata mganga mwenyewe ananiogopa. Kwanza mimi mwenyewe nina marohani ya kutosha. Unaniroga vipi yani? Unaanzaje? Yaani nakukujia kwenye ndoto nakunyonga. Hey, unacheza wewe. Ngoja niangalie kuna message imeingia hapa. Enda kwa daktari. Yeah, I think on Monday basi.
Monday nitaenda kuangalia. Hii kitu imekuwa ikinisumbua fumi na ignore tu. Aya, sasa twende nalo. Sasa you guys, huyu mwanamke ana akili, lakini mbona sitaki leta chai leo? Nini inaendelea? Mbona kama mimi nawashwa? Nawashwa kuongea, nafsi nataka, mdomo hautaki, sielewi. Emobet. Okay, kutoke. Kumbe haya mambo yote yalifanyika ilikuwa ni mipango. Kumbe ni mipango bwana. Haki sometimes wanawake mtanisamehe. Wanawake, I swear mnisamehe. Huyu mwanamke ni rafiki yetu. But ni mjinga, nimekuja kugundua. Ana ujinga mwingi unamsumbua. Niulize kwa nini? Eti guys, kumbe hakuna mahaba yanaendelea. Hakuna, kumbe ni biashara. Lakini kwa namna mambo yalivyopangwa, wakasema kwamba eti wakija kwa, ukiandika jina na kublock. Sitaki mambo mengi. Co-host high favorited umsalimie. Kwa nini? Kwa nini nisalimiane? Kwa nini nisalimiane? Ameza. Kuna nini? Msiniingize kwenye drama zenu zinaendelea huko. Pepo shindwa katika jina pusha itwani. Msiniingize kwenye drama zenu chip chip, mnapigana huko za ukabila. Mimi siwagi huko. Content yangu na drama zenu ni vitu vili tofauti. Nishatoka huko. Msiniingize kwenye ujinga wenu huko. Mimi napenda kila mtu. Sijui atakayenizika ni nani. Tunaelewana? Msiniingize kwenye chai. Nimekuja kupiga story na nyinyi hapa. Sijawaambia mtap tap the screen, sijawaambia mshare live kwa sababu nimekuja niwachokoze mnichokoze. Lakini naona kuna drama zinaendelea, ndio maana umeandika hivyo. Msiniingize huko please. Mimi ni mtu wa watu, hiyo inatosha. Ndio maana naitwa majina yote. Tena mnipe jina la Kikale, hiyo sijaipata. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mahiare, Mutiso, Omwami, Jamaa, Olulia tu, si Olulia tu. Yote ni majina kwa sababu yote Mr. Onsare yote ni ya kwangu, lakini la Kikale Ruto tena. Hey, mtume nakufa mimi wataniua. Hey, Mungu wangu naitwa Ruto huku. Kumbe hamnipendi kumanina. Kumbe hamna mapenzi na mimi kumanina. Yo, naitwa Ruto TikTok, Mtume Muhammad. Yo mama, yo, mnanitakia mazuri kweli. Mnanitakia mazuri. Mnitafutie jina jingine la Kikale kwa sababu kweli sijai kupata jina la kupresent watu wangu wa Kale hapa. Mimi nasapotiwaga na kila mtu. Kibiriti, Bakule, Bakuri tena. Kiprop, Kipucho, hiyo ni gumu. Ni ngumu. Kitanuli. Mbona inaanza na ki kidrop. Ruto hapana. Kimtai. Jina la kiume lakini la mwanaume si la mwanamke.
Nitanue. Nitanue wapi? Au nijiite Ruto, kwani ni kesho? Ngoja nitafakari. Nikijiita Ruto itakuwaje? Ngoja nitafakari kidogo. Ruto tabaki kuwa Ruto. Si ni rais wa Kenya? Wakenya kuna ambao wanampenda, wengine hawampendi. Haya. Sasa itakuwaje? Ngoja tuchukue tu hiyo hiyo au Kipto. Ruiru? Yaani nijiite Ruiru? Kipruto. Ehe. Kuna mtu anaitwa Kipruto, ni nani? Kwani Kipruto ni nani? Jina la Kipruto ni Mkale? Kipruto. Kipruto ni sawa. Kuna watu nawajua marafiki. Basi tumepata jina. Hey, makofi. Makofi kwenu tafadhali. Hiyo Kipruto ni sawa hiyo. Hiyo Kipruto hiyo imekaa sawa. Hiyo imekaa sawa guys, yeah. Sasa tu focus. Kuja kwa Judy. Judy ni nani? Mbona mnanifanyia hivi? Si mniache lakini. Kiprikan. So hii Kipruto tuibadilishe iwe Kiprikan. Lakini nitasahau Kiprikani, Kipruto. Kipruto. Mtakuwa mnanikumbusha mpaka niizoee. Hem, tu focus kidogo. Nilikuwa nimefikia wapi? Kiprika. Kiprokani. Kiprokani ni sawa. Sasa mambo, sikiliza sasa. Unajua leo sitaki mambo mengi na nyinyi. Leo nimekuja kuwachokoza, kupiga tu stori za kawaida, mambo ya hapa na pale, udaku ndogo, lakini sijisikii kuingia kwenye udaku zaidi yani. Sitaki. Nimetaka tu nijisikie weekend, ikifika weekend nipate muda wa kupumzika sometimes. Sasa ngoja niwaambie kitu. Unaitwa na favorited. Jamani, mnanitafuta, naitwa kufanya nini? Naitwa kufanya nini guys? Mbona mnanifanyia hivi? Naitwa kudu? Naitwa kufanyaje? Nitakublock ujue. Unajua nitakublock. Si itwagi na mtu kwa hii TikTok. Ni tangu lini nikaitwa na mtu nikaenda? Unajua mimi ni self-made. Self-made nayo. Lawyer wanyonge. Lawyer wanyonge utanifuata hapa kwangu. Mimi ni self-made nayo ni kitu gani hiyo nimeongea? Mtajua wenyewe lakini. Ela. Oh, anata
Sasa si hapo ndio itakuwa ni politics tupu.
I'm seeing. Oh. No. Anatafuta kucheza naye game wakati mimi sipo huko. Guys, mimi nachezaga game mara mbili kwa mwaka. Mwezi wa 7 tarehe 3, hiyo ni siku ambayo nachezaga official match, ni siku ambayo alikufa marehemu mama yangu 1997 3rd July 1997. Ndio maana hucheza game. Alafu hiyo ni kama siku yangu ya furaha na siku ya birthday yangu ambayo inakuwa tarehe 28 Disemba. Bas, hizi game zingine za kuwa official game hapana. Hapana, kwa kweli hizo mambo siziwezi. Mimi ni mtu wa content, sio mtu wa gamer. Nilijaribu kuwa gamer nikaona hey, mambo yatakuwa ni mengi hapa. Na kuwa gamer najisahau, badala ya kufocus naambia tu magift na sahau na naleta mshene. Unaona sasa? Naambia tu magift na sahau kwenye katikati ya game naleta mshene. Nikaona sasa nichague moja niache moja. Nikaona tu mtu akiamua kukugift atakugift hata ukiwa haupo kwenye hiyo game. Unaona?
Si ni ukweli? Hata mtu kama kweli ni ya kwako, Mungu amekupangia kukugift. Guys, watakugift hata upo kwa hiyo game. Sasa mimi nashangaa namwambia, hey, roses guys, tuma rose kidogo kidogo. Ah, nakumbuka mshene nawaletea hapa. So nashindwa kufocus. Kama Mungu ameniandikia ni ya kwangu, itanifuata hapa hapa. Yeah, kwa sababu mfuata tuwili mmoja humponyoka. Yeah. Kama ni mtu atakunitumia lion hapa, I swear, hataniangushia kwa sababu Mungu aliandika itanikuta hapa. Nimejitahidi, nimejaribu au mjaona? Nilijaribu kuingia kwa hizo game. Sasa nashindwa kufocus na game, na focus na mshene. Yo. Atubaki hapa kwa mshene. Mungu tu akileta mtu akiangusha angusha inakaa sawa yani. Alhamdulillah. Sasa kuna kitu kinaendelea. Naomba tusitaje jina ya mtu, na kama utaelewa hakikisha pia na wewe unawapoteza comment section. Naomba tusikilizane. Mimi nilikuwa leo niingie live tucheke tupige story, lakini siwezi kupiga, mumenizoea na mambo mengi. Siwezi kupiga story, siwezi kuja niwapigishe story tu na nina chai kidogo niwaonjeshe. So nitawaomba usiandike jina la mtu, na kama unamjua hakikisha unaandika jina la mtu mwingine au vitu vingine tofauti tofauti, uwachanganye watu tafadhali, maana ni kodi. Nikisema maana ya kodi, si kwamba mimi naogopa kumtaja mtu jina, hapana. Maana yake ni kodi, ni mambo yaangali kwenye mabano. Fei, unaona unaitwa Fei, ingekuwa kwa ponye ulivyotoa macho kama mjusi kafiri, ungeshablokiwa. Ungeambia wewe unatoa macho, unatoa macho kama nani, block huyo, block, block, unaona? Lakini hapa nakuacha kwa sababu mimi ndio kipenzi cha watu. Usipotoa macho hapo utatolea wapi? Yo. Ngoja niweke simu hapa. Hakisi kuna baridi. Inasemekana kwamba mambo ni mengi. Kumbe kabla hawajakutana ilikuwa ni mipango ya kuingiza pesa. Kabla hawajakutana ilikuwa ni biashara. Lakini sasa basi huyu mwingine huyu ni mjanja, ni mjanja. E Mungu. Unaona sasa? Unaona ujinga wenu? Haya, chukueni maiki muongee. Kuna mziki. Hata sijaanza kuongea tayari nyege zimewapanda mpaka mikundi inapiga mafirimbi huko kumanina. 5. Si mliona jana tukiwa hapa? Namwambia usifanye hivi akafanye. Si nilimblock, sio kumute, nilimblock. Sasa na tabia za nyu, eh? Sasa mi habari ambayo imenifikia, inasemekana kwamba eti ilikuwa ni biashara, mipango ilikuwa ni biashara. Sasa mwisho wa siku huyu mwingine allow me to nianze kublock watu na kumute watu. From now ukiandika kitu na kublock au na kumute. Thank you, very important. Na nyie comment section, ukiona kuna mtu anaandika kitu namna gani unanisaidia kumkanyaga. Hakikisha unampa depression. We mkanyage tu bila nani. Kwa sababu yeye ndo analeta ujinga. Kanyaga yeye mpaka apate depression. Ajiulize kwa nini ameandika hicho kitu. Mnisaidie vita.
Sometime. Mnisaidie vita. Unaona mpaka mnanitemesha utamu wangu. Mpaka mnanitemesha utamu. Ili ni focus. Sasa eti mwanzoni ilikuwa ni biashara. Mambo yakaenda, mambo yakaenda. Huyu mwingine akamwambia eti unajua ikija kama biashara hatutofanikiwa, hatutowin. Inabidi kila kitu 50-50. Hata wewe utakuwa tunagawana mkate wa Yesu. Nikisema mkate wa Yesu na maana mwili mmoja utamu. Unanielewa vizuri? Huyu mwingine akapiga mahesabu inakuwaje? Kumbe ilikuwa anadaiwa miezi 6. 6 months. Guess what? Kumbe kula alipotoka ile miezi 6 akalipa miezi michache, ambayo pesa ilitoka wapi? Ilitoka kwa yule mwingine. Huyu mwingine ndo alilipa pesa kwa sababu ndo yuko interested na biashara. Unanielewa vizuri? Safari kapanda, wakapanda ndege mpaka Mombasa. Ni kodi tunaenda nalo. Fika Mombasa, kwa kuwa umefika Mombasa hapa lazima uoge, uvae, upendeze. Kwa kuwa biashara haijaanza kuivana, inabidi mimi ndo niingie katikati, nichukue pesa zangu mfukoni, nikununulie nguo, nikuveshe ili wazungu waweze kukuona vizuri, maisha mengine yaendelee. Mambo yakaenda. Mambo yakaenda. Kama mnavyojua, mambo yakafanyika vizuri kwa mipango mizuri. Guess what? Sasa mfanyabiashara mkubwa akaamua kutafuta simu ya client au ya huyu kijana mpya ambaye ni wa Mombasa. Akatafuta simu za watu wa kwao kuwajulisha kwamba chochote kitachotokea mimi ndo niko. Tumeingia kwenye soko la binadamu la watu wengi, kwa mna uwezo wa kupigiwa simu anytime soon. Maana yake ni kwamba mtoto wenu ananyanyaswa, kijana wenu ananyanyasika tu namna gani. Msisikilize mambo ya mitandao, sisi ndo tuko. Kama kuna shida yoyote mtupigie sisi. Haleluya, amen. Kwao na client wakakubaliana vizuri tu na wanajua kila kinachoendelea, kwa sababu mfanyabiashara alikaa akagundua kwamba anytime soon fitina zitaanza. Fitina zitaanza, wataanzia kwao na wapi? Kwao na huyu kijana. Kidogo kidogo mfanyabiashara akatambulisha mbele ya familia, akaambia bwana, huyu ni mtu wa Mombasa na hapa tulipo ni Kisumu, itabidi muishi naye kwa amani, atakuwa kama mtu wenu, kama ndugu yenu. Mnajua namna tunavyoishi hapa, kila kitu ni mipango na mipango ni nywele. Sawa sawa. Sasa kilichokuja kushangaza cha ajabu zaidi, mfanyabiashara anaingia hoteli moja na huyu jamaa. Nikisema hoteli unaelewa? Ehe. Sasa wengine wakaanza kujiuliza, inakuwaje wewe umetutambulisha kama ni ndugu yetu, rafiki yetu, na bado mnaingia hoteli moja, inakuwaje? Usiku usiku nasikia chi chi. Siku ya kwanza wakaona ni nomo, siku ya pili ndo mfanyabiashara akatambulisha huyu mwingine, baada ya kusikia milio ya kitanda kikipiga mayowe usiku, chi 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 chi, si mnajua kunavyoendaga. Kikao kikaitishwa. Mfanyabiashara sio mjinga. Hakuna mtu katika huu mtandao hapa mwenye akili timamu kama mfanyabiashara. We. Mfanyabiashara ni balaa. Mfanyabiashara mkumbuke, hajaenda shule, lakini anajua biashara yake, anajua pesa, anajua kila kitu. Utafikiri amezaliwa na marehemu Trump kabla hajafufuka. Kidogo kidogo kikaitwa kikao, meeting ya familia. Kwanza ni makofi kwangu.
Kidogo ikaitwa meeting ya familia. Familia ikakaa hapo Mombasa, wakakaa kikao kimoja, wakaanza kupiga story. Sasa mnajua maisha ni hivi, maisha ni vile. Yoyote atakofanyika mwa hiyo hoteli msiseme, kwa sababu hii ndio inasababisha maisha yanaenda. Sasa mambo ambayo yamekuja juzi usiku, mfanyabiashara kutoka Mombasa na huyu client wake, vita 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 vita. Kwa nini? Simulisikia habari ya kwamba mfanyabiashara amenyimwa utamu? Mfanyabiashara alinyimwa utamu kwa sababu baada ya pesa ambayo ilikuwa imeingia kutoka kwenye ile mizigo ambayo wameuza au kununua, baada ule sasa, si mnakumbuka, mlisikia, baada ya biashara kuingia, pesa kuingia kutokana na mzigo ambao umeuzika huko Nairobi to Mombasa, inasemekana huyo jamaa ambaye ndo msimamizi sasa, tutamwita msimamizi, si akaanza kudai chake, eti anataka pesa atume kwao. Huyo akamwambia una akili timamu, hapa lazima tu save, tufungue biashara nyingine. Hakuna namna, hakuna muda wa kutuma pesa nyumbani, hakuna. Unaambiwa huyu client akakasirika usiku katika hiyo hoteli, akanyimana utamu. Huyu akalala hivi, mwingine akalala hivi, kisa pesa. Na mkumbuke client pia sio mkamilifu. Sasa kinachosikitisha, mfanyabiashara ameingiza feelings, ameinvest feelings. Before haikuwa hivyo, lakini sasa hivi mfanyabiashara ameingiza feelings, yuko deeper and deeper, yani deeper and deeper. Before haikuwa hivyo. Hasa huyu anastuka. Na ndio maana juzi usiku kuna simu ilipigwa. Ile simu ambayo ilipigwa juzi usiku ilikuwa ya kumpima imani. Huyu mfanyabiashara mdogo atawezana? Hamkumbuki kuna simu ilipigwa ya watu kujimaliza, kujitoa uhai? Na ilipigwa mfanyabiashara mkubwa akiwepo na mfanyabiashara mdogo akiwepo, ili kumwangalia atareact vipi na hii mambo. Simu ilikuwepo? Hamjasikia mtu anataka kuruka bridge ajitoe uhai? Machozi yakawa utafikiri kuku kapanda baskeli. Simlisikia? Sasa alitaka kuruka bridge huko Mombasa. Na huyu mfanyabiashara mdogo aligoma kureact chochote. Alivogoma kureact. Sasa huyu mwingine akasema, mfanyabiashara mkubwa akasema haiwezekani, inaonekana huyu atakuwa ananichukia. Kuna ujumbe umeingia WhatsApp. Nini, ngoja niangalie. Au hajui niko live huyu. Ngoja nimpigie. Yes. Labda ni chai, who knows. Ngoja ni guys, ngoja chai na ngoja ni wa mute kidogo. Mchangamke tu chini ya maji, tap tap the screen. Ngoja. Labda hajui niko live. Ngoja ni nilikuwa kwenye kikao cha mamilioni huko. Poleni sana. Mnaendeleaje? Tumefika wapi? Ah, mbona mmepungua? But ni vizuri hata tukabaki hivyo yani. Watu 300 mmekimbia. Nilikuwa busy kidogo. Nilikuwa naongea na rafiki yangu. Nilikuwa naongea na ni simu muhimu sana, so oh, fuck off. Wa. Aha, kuja kwa wacha kuniandikia, kuja kwa Judy ni nani? Mbona sikuelewi? Wewe una kazi ya kuniandikia, ni vitu gani vinaendelea? Mnajaribu kuniingiza kwenye drama, naona nimemwona amenihost, amenico-host hapa. Ngoja nifanye hivi. Mwambie tume co-host, nisikie ni kitu gani kinaendelea. Kuna naona mnanitafuta ubaya. I swear to God.
Niviko kwenye simu nimeona co-host yake hapa. Sio mtu mbaya, ni mtu mzuri, but ni kama mnajaribu kuniingiza kwa hiyo drama. Ni kama sasa mimi ambaye nilikuwa si co-host na nani na huyo dem. Leo hii kuna vita zao zinaendelea. How come mnaanza kukostiana hapa? Sitaonekana kwamba na mimi naganga kuna vita zao. Tuseme tu ukweli guys. Tuseme tu ukweli. Huyo demu ni demu poa sana. Hanaga maneno kwa upande wangu mimi. Hajawahi kunikosea, yes. Lakini kuna drama zao ambazo zinaendelea huko nje. Sijawahi kukostiana na yeye. Then nikikostiana naye leo na hiyo drama inaendelea, it means itakuja kuonekana kwamba tumegang up, which is mimi sina matatizo na mtu yoyote yule pale. Kuja sasa, mimi sichezi game. Ni ukweli, labda natafuta kucheza naye, lakini mimi sichezi game, mimi niko zangu mambo yangu. Hivi hamjawahi kugundua mimi napenda kukaa peke yangu? Hamjawahi kugundua hiki kitu? Hamuonaga hata platform nyingi nyingi huwa mimi sipandi. Napenda kukaa peke yangu to protect my peace. Since I know how to love myself. Kizungu hicho, makofi kwangu tafadhali. I know how kumanina zenu hiyo. Nakaa kivyangu vyangu hivi kwenye kona yangu. Inaitwa self love. Makofi kwangu. Hey. Mambo ni mazito ya TikTok. No, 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 no. I know. By the way, kesho natimiza mwaka mzima nikiwa self made. Kesho tarehe 12 natimiza mwaka mzima nikiwa na trend. Nimeanza zamani, lakini tangu last year Oktoba tarehe 12 mpaka leo, kesho natimiza mwaka mzima nikitrendi tu, nikiwa majirani kama majirani. Popote unapofika, jirani ndo yule, lawyer ndo yule, yani kila mahali ndio mimi, nikiwa peke yangu bila kuwa chini ya mtu wa aina yoyote, bila kufata masharti ya mtu wa aina yoyote. Nimekuwa muamuzi wa maisha yangu. Nimeamua kujipenda, nikajiheshimu, nikapenda watu wakaniheshimu, nikajifunza kutobagua watu, nikajifunza kwamba hata sudu ni binadamu, nikajifunza kwamba wanaobeba jeneza mtu akifa mara nyingi sio watajiri, ni masikini. Makofi kwangu. Ni kesho ndo natimiza mwaka mzima bila kuitwa wewe ni nyoka, ameenda kwa adui nyoku manina leo. Yani mambo yangu kama mnavyoniona. Makofi kwangu. Clap for me. Au mnasubiri nife ndo mnipigie makofi? Hebu ngoja nijipigie. Najua nyinyi hapa kuna mambo mengi. Jipigie makofi. Clap for me majirani. Ni kesho. Na ikiwezekana mje mnioshe na gift kesho. Kesho ndo tarehe 12. Kwenye kalenda yangu ni siku ambayo ndo natimiza mwaka mzima nikiwa self. Kwa tarehe 12 Oktoba ni mwaka 2024, ni mwaka ambao ni tarehe ambayo au mwaka ambao nilibadilikiwa. Marafiki zangu wote walinigeuka, niliowapenda wote wakanigeuka, wakagang up wote, wakaanza kunipiga vita mimi. Wow. Na nisingelikuwa na mavuzi ambayo yamejisuka rasta na mboro nzito ya kutosha, ningeshaanguka kwa hii TikTok. Lakini namna nakaza misuli ya kwambia kumanyoko tarimbo simama hapa, hakuna kucheza. Sia ni makende yako, yes. Hii tarimbo si ya kwako, yes. Simamisha. Na mimi ndo huyo. Nasimamisha namna hii hapa. Twende nalo. Afe kipa, afe beki, lazima mzigo ufike Kanani. Ndivyo lilivyosimama jeshi la mtu mmoja mpaka hapa nilipo.
Wengine wakaniambia hatutaki tusikie majina yetu huko kwako, hatutaki. Nikasema yes, I can do it without anybody. Here we are. Here we are. Makofi. Yeah, makofi kwangu tafadhali. Kujia kuma sasa. Ala. Nikujie kuma. Sasa nimetoka mbali lakini. Nimetoka mbali. Kesho ukijisikia kunigifti, kesho unigifti tu. Kwa sababu hiyo tarehe imenikaa kwenye kichwa. Nilipitia mazito usiku huo, na ndio maana mpendaga Rochi. Unamwona huyo Rochi? Huyu Rochi huyu mmoja, huyu mkale Rochi huyu. Rochi monster. Kuna monster, kuna Rochi. Asante Abujubuju, Mungu akubariki. Guys, Mungu siku zote nitaendelea na historia ambayo tulikuwa nayo, lakini allow me niongee kitu kwa sababu kama muda yani kama kuna kitu unatamani kukiongea kufanya, just do it, kwa sababu nafsi yako inakwambia fanya au ongea. Usisubiri kesho kwa sababu hakuna anayejua kesho yani. Kuna wakati Mungu anakuletea mitihani siku zote kwenye maisha yako ili uweze kubadilika. Sio kila mitihani Mungu ameleta mbele yako ni ya kukuangamiza, sio kweli. Mitihani mingine ni ya kukuja kukuumiza, lakini mwisho wa siku ni ya kukuinua juu. Bila huyo Rochi mnayemuona hapo, huyu Rochi huyu mmoja huyu, huyu mkale mmoja Rochi huyu. Trust me. Bila huyo monster hakuna kikubwa zaidi. Lakini wale watu kwenye vita monster, kwenye vita utamkuta monster yuko hapo, amemute. Hiyo kwangu inatosha. Kwenye furaha utamkuta monster yuko hapo, amemute. Hautosikia mahali monster amekugeuka. Hautosikia mahali labda monster ameenda kukusengenya, never. Na upande wa Rochi, bila chai ya Rochi kuletwa hapa kwa platform yangu mimi last year October, nisingelikuwa hapa. Na hiyo chai ikaniletea matatizo, ikasababisha napigana vita na watu, maadui, marafiki zangu wakanigeuka, ambao nimesimama na wao wakanigeuka wote, wakanifanya nyanga nyanga. Ndo nikajua namna ya kubadilisha content, nikajua namna ya kujipenda, nikajua namna ya kuheshimu watu, nikajua namna si kila siku lazima upigane vita na watu. Kuna vitu vingine una uwezo wa kuvifanya bila kuchokozana watu na maisha yako yakaenda. So I respect that always. Kwa watu ambao mnakumbuka nilipeana platform tu, na hiyo ilikuwa ni tatizo kwangu. But haikuwa tatizo kwangu, bali ilikuwa ni njia ya kunifungulia milango mingine. Makofi apewe Mungu. Tuendelee mambo yetu, tutakutana hiyo kesho. Hasbi Allah. Na niwashe feni kidogo. Tulikuwa tumefika wapi? Mnikumbushe sasa. Mnikumbushe tulikuwa wapi manze? Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Ya, mnikumbushe tulikuwa tumefika wapi ili tufocus sasa. Excuse me. Sawa, hapo hapo. Ngoja nisogee mbele. Sasa kuna pesa iliingia biashara. Hiyo pesa ya biashara ilivyoingia, Mfanyabiashara mdogo akawa ameiona. Mkumbuke mfanyabiashara mkubwa ndo anapokea pesa za kila aina. Aliyetuma hiyo pesa ni nani? Huyo. Ule ambaye huleta biashara yake, watu wanaingilia kati, watu hiyo. Huyo ndo alituma shilingi 100,000 Kenyan shillings. Alivyotuma hiyo pesa, mfanyabiashara mdogo ndo alikuwa na hiyo simu. Akakagua akaona pesa imeingia. Hapo na hapo huyu mfanyabiashara mdogo akaanza kuingia tamaa. Nataka pesa, nataka kutuma nyumbani, si unajua mama. Akaambia huko hakwendi hivyo. Hapa hapaendi hivyo. Si kila pesa ambayo inaingia lazima itoke. Tunakusanya, zikishakuwa pesa nyingi, tunafanya kitu cha maana. Na mkumbuke mfanyabiashara ni huyu mfanyabiashara mkubwa, yeye kuna namna anapenda kutoanisha watu. Na huwezi kumfanya, hauwezi kumpeleka popote. Anajua namna ya kutoanisha. Si ndivyo alivyomtoanisha yule mfanyabiashara mdogo wa Mombasa? Akabaki kulia. Analia machozi hayatoki. Mfanyabiashara mkubwa anamwambia, oh, wewe utajua mwenyewe, nilikudanganya. Si mnakumbuka? Sasa basi mipango ikafanyika. Kuna huyu alitaka kujitoa nafsi, alienda kujitupa kwa bridge, akapiga simu usiku, naomba mnisaidie, mnitumie kamba niweze kujimaliza na vitu vingine. Ilikuwa ni njia ya kumpima imani mfanyabiashara mdogo ambaye aliopo, tujue power yake. Je, ako hapa kimapenzi au ako kibiashara? Kwa sababu laiti mfanyabiashara mkubwa mdogo angefanya hivyo akiwa ndani ya hiyo hoteli, trust me, bonge moja la ngumi, chukua kile kilichokuwa cha kwako. But mimi mwenyewe nilibaki kushangaa, hakureact chochote. Hakureact chochote. Ndio maana asubuhi na mapema huyu mfanyabiashara mkubwa alikasirika, akasema mimi nimechoka. Mwanaume gani ambaye hareact? Mbona hareact? Si bora nirudi kwa mfanyabiashara wa zamani aweze kuweka mambo sawa, kwa sababu huyu anajua namna kunavyoenda. Mbona huyu namna hii hapa? So huo ndo mchezo ambao ulikuwa unachezwa. Huo ndo mchezo ambao ulikuwa unachezwa. Na ndio maana mfanyabiashara mkubwa anasema hataki watu wapole, anataka watu wa kimbikimbi. Unipige ngumi, nikupige ngumi. Yani kimbikimbi ili mambo yaende yani. Na mkumbuke, si kila anaelia matangani analilia marehemu. Si kila anaelilia matangani anamlilia marehemu, hapana. Wengine ni wachawi, wengine ni wanga. Kuna mambo yamewaleta kwa matanga wenyewe yani. Na huyu mwingine sasa kuna kitu akikosa, mfanyabiashara mdogo ana tamaa. But hata hivyo ana haki ya kuwa na tamaa kwa sababu hajawahi kuona kiasi cha pesa namna hiyo hapo. Lakini pia namuonea huruma, kuna namna atakuja kutoanishwa. Sijui kama itafika Disemba. Sijui kama itafika Disemba. Kwa sababu inasemekana kwamba pesa ambayo imeshaingia tangu mfanyabiashara mdogo ahamie Mombasa na huyu mwingine ahamie Kisumu, inasemekana kwamba imefika kwenye 400,000. Kwa sababu wana count kila kitu ambacho kipo. Kuhusu kulala hotelini, kuhusu kufua nguo, kunyoa nywele, kila kitu kinapigiwa mahesabu. Lakini 400,000 ipo kwa account already. Ukituma roses, ukituma universe, ukituma nini, si huwa inahesabika, pia inaingizwa huko. Sasa huyu mdogo huyu sijui kama ata maintain kwa sababu ana uchu. Nikisema uchu kwa Kiswahili maana yake ana nyege ya pesa. Huyu wa Mombasa huyu.
Na ili mwingine kumsahaulisha zaidi, anaamua kumpatia sana. Akishampa kwa sana namna hiyo hapo, akili inarudi tena utoto. Yaani mambo ni mengi. Mtasikia mambo yatakayokuja kutokeza hapo ni vita vita. Vita vita. Msubiri muangalie. Na mkumbuke mfanyabiashara mdogo sio mpole. Ni kupretend na pretend. Ngoja kiumane mtajua ni. Yaani atakuja kumshika ngoto namna hii. Namna hii, msubiri mtakuja niambia yani. Mtakuja kuniambia, ni swala la muda tu. Jipangeni muangalie kutakavyoenda. Yaani tutaita atasa, atasa, atasa. Sasa kinachoniumiza akili ni kwamba kuna msichana huyu rafiki yake huyu ndo ameingilia katikati, ameanza kumuongelesha huyu na kumuongelesha yule, wanataka warudiane. Sasa wakirudiana, huyu mwingine ataenda wapi? Ataenda wapi? Na wauliza, huyu ndio yuko katikati, anaweka mambo sawa ili waweze kurudiana, lakini tunajiuliza huyu mwingine ataenda wapi, itakuwaje? Yetu macho tutazame kunavyoenda, tutoke huko. Hiyo chai tuachane nayo sasa, tunahamia kwingine. Ni mwendo wa kodi. Tap tap ukijisikia, kama usipojisikia usitap tap. Leo sipo katika ile mudi ya chai, leo tuko kwenye kodi. Akirudi kwao atajua, atarudi Mombasa. Tusubiri tu. Mimi na support kila kitu, wapigane, wauane, watoane makende, watoane vinembe, watajua wenyewe. Mimi na supportiana mpaka wauane. Twende nalo. Mumesikia habari nyingine? Eti kibenteni kinaomba samahani kwa huyu mwingine. Eti yani hakilali, eti Benteni halali, yani halali usiku kucha. Mchana anapata depression, usiku anaharisha bila kurudi kwa mama na mama. Oh, mama nakufa bibi. Nilijua tu akita yamu na matusi yote yale. Na matusi yote yale Benteni ulivyowaka moto. Unataka kurudi kwa mama la mama. Taarifa imenifikia guys. Eti Benteni mchana anapata depression, usiku anapata ugonjwa wa kuharisha. Anatuma watu mbalimbali wa kwenda kumbembeleza mama la mama ili waweze kurudiana. Mama la mama naye ni nani? Kumbe inasemekana mama la mama pia naye hapo kwenye mapenzi na mtu mwingine. Sasa basi kinachofanyika, unaambiwa Benteni anatafuta watu mbalimbali ambao wanamjua huyu mtu mwingine, wanamjaza maneno mabaya kuhusu mama la mama, ambaye siri za mama la mama zinatolewa na Benteni. Benteni anazichukua, anazigawa kwa watu wengine, wanampiga ule jamaa, ili ni njia ya kugombanisha mama la mama na jamaa yake ili aweze kurudi huko. Sijui unaona hii politics ambayo inaendelea hapa. Sijui mnaelewa mchezo ambao unaendelea hapa katikati hapa. Nakuambia noma si noma. Nimeona message nikasema wa, na walivyoashiana moto hawa na namna walivyopigana. But kusema tu ukweli, mama la mama anaga maneno. Ni vile tu ukimchokoza ndo atakuja kukuwakia. Like, mama la mama anaga maneno sana. Lakini sasa na Benteni naye sio mtu wa maneno, lakini alikurupuka. Alikurupuka kuzungumza au kuongea mambo kwa internet.
Kwa sababu mama la mama hakuwahi kujitokeza na kuanza kuzungumzia mambo. Benteni ndo alianza. By the way, mimi sinipea, mimi si pesa. Na mama la mama alikuwa anampa pesa. We, mama yangu we. Mama la mama. Mama la mama anamwaga pesa, sio mchezo. Wa. We. Hey. Na mimi najiuliza, haya ni mapenzi au ni pesa? Amemiss pesa. Yo, mama nakufa. Itakuwa ni pesa. We, unaambiwa mama la mama akiamua kukufanyia shopping, unafanywa bonge moja la shopping, $1,000, $2,000 shopping, 200,000 shopping, Kenya shillings shopping moja. Unaambia mama la mama alikuwa kwenye mapenzi, alikuwa anampenda. Lakini sasa kuna muda vijana wanajisahau. Ukiona mtu anakupenda sana unaanza kujiona wewe ndio wewe. Mwisho wa siku unasahau kwamba kuna wanaume wako nje, tunaangalia na jicho la kumanina. Ukiteleza sisi tunachukua. We, mimi ningelikuwa huyo, ningelikuwa Benteni, nisingeingia, ningekaa kimya, kufunga mdomo. Kufunga mdomo. Sasa angalia. Sasa angalia. Hapana. Mama we, mama la mama anaga maneno mengi. Mama la mama ni mtu wa kupaniki, lakini anaga roho mbaya, hana. Hana roho mbaya. Ni vile nilichokiona mimi pale, nilichokuja kugundua, mama la mama alivyoona mambo yameharibika, alitulia zake kimya. Sasa basi, inaitwa Cold War. Cold War. Lakini makosa yalifanyika. Mama la mama na marafiki zake wa karibu ambao walikuwa wanawaeleza story. So wale marafiki wa karibu wakiona Benteni namna anavyojifaragua, anavyojipitisha kama Firauni, anavyojizungusha ndani ya mji wa Mombasa, Nairobi huko, anasa kumanina, unajua tunakujua. Tunakujua vizuri, lakini unajifanya wa ajabu. Benteni unaambia Benteni alivyogundua kwamba mambo yake yako nje, vita ndo zikaanzia hapo. Lakini wanataka kurudiana, lakini mama la mama ndo hataki. Inavyosemekana. Inavyosemekana, ndio maana kuna namna mambo yanaendelea kuwagonganisha, kuwapiganisha. Yaani mchezo uliopo hapa, sikia kitu kinachoendelea. Benteni anachukua siri za la mama la mama, anapea watu. Mwisho wa siku waenda kumwambia yule mwanaume nia yake ni nini? Nia ni nini? Munijibu, nia yake ni nini? Kwa WhatsApp kuna nini tena? Nia yake ni nini? Mbona unaogopa? Unaogopa? Munijibu. Wakosane, exactly. Ni ili wakosane. Wakishakosana, maana yake mama la mama atapoteza mwelekeo, ataanza kutengeneza drama na huyu mwingine. Drama yao mwisho wa siku Benteni ndo atakuja kama kumrescue. Nilikuambia achana hawa watu, mimi ndio niko baby baby, nakupenda kuliko ninavyopenda makende yangu. Unajua wewe ndio wewe, mimi tumetoka mbali sana. Baby baby baby, abuju buju buju. Unajua mimi na wewe Mungu ndo anatujua mpaka tuzikane kiama. Mwisho wa siku amhag. Akishamuhaga mama la mama, ndivyo tulivyorudi. Tunarudi Bethlehem kwa una Yesu. Ndio mchezo ambao unachezeka hapa.
Ndio hivyo. Huo ndo mchezo. But hata huyo jamaa ambaye yuko kwa mama la mama akikubali kuingia kwenye ujinga akaanza drama na huyu mama la mama, yani atakuwa ni pumbavu kwa sababu ya maneno ya kuambiwa. Atakuwa ni pumbavu bala. Atakuwa ni pumbavu. Ina maana mama la mama asipoangalia vizuri atatumika sehemu mbili. Na taarifa zingine nimepata, mama la mama anasema kwamba hatumii pesa nyingi kama alivyokuwa anatumia pesa zamani. Sasa sielewi huyu aliyempata naye pia ana pesa zake, you never know. Walikosana BK? Hapana, bado. Walikosana saa ngapi? Bado. We unaota? Ooh, thank you, thank you Bundi. Na we Bundi wewe. Bundi. Bundi ulinikosea rafiki yangu wewe. Wewe Bundi. Jamani, napanda ndege. Hizi Makome. Hello. Hello Bundi. Sasa earphone zimeenda. Sasa Bundi wewe. Hizi ni za papo. Hizi. Hapo sasa kwa mchokozi huyu naye. Sasa unakuwa mchokozi. Unajua ulinikosea. Unaenda kwa mtu ambaye ananiongelea. Fuck off kidogo niangushe simu. Kuna mtu ananiongelea. Unajua siku hizi mimi mtu akinizungumzia huwa simjibu. Sasa na wewe uko hapo, afu nimeenda na sudo nyingine naenda kuchungulia. Unajua namzungumza kitu gani na kukuta uko hapo yani. Huku una play safe, no, yani huku kwa rafiki na huku kwa adui at the same time. Sema ilishaisha. Haina noma. Si unajua mimi siekagi vitu kwa roho yani. Naomba kufocus. Hawa watu wote kwa guest kuna nini guys? Mbona mko kwa hii guest? Leo sio siku ya kuongea na watu kwa guest. Tafadhalini mtulie tu kidogo. Kitu kingine kimekuja kunishangaza, nimestuka. Ewe Mungu nisamehe, ngoja tu niongee ukweli. Yaani walikuwa wanatuombana miaka yote hii, huku wakiitana apukuchupa kacha. Cousin, darling, sweetheart, my brother, my sister. Na kwa wakati mgumu kama huyu bado na haki dunia na maneno. Ukistaajabu ya Musa utaona yapita kioi. Kwani mliona? Mliona? Nikae zangu hapa kwa kona. Mimi sijawahi sema uongo, kwani si ni ukweli? Ni ukweli kabisa. Watu walikuwa wakitanuana. We nani nakutafuta? Wewe hapo nakutafuta. Wewe sasa kukutaja jina, ngoja. Hiyo invitation kata. Umeona invitation nimekutumia cancel. No. Bora hawajakuona. Nimekushusha, nimekutumia kimakosa. Nakutafuta. Hakuna mtu amekuona. Yes. Nimekushusha haraka sana, hakuna mtu amekuona. Lakini nakutafuta. Hiyo ni sign ya kuambia nakutafuta. Nitafuta inbox. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Una kielele kama chupi ya shangazi yako. Lakini mko wadaku sana. Umekuwa wadaku kupitiliza. Mtu hata hajapanda kwa gesi mnakuja kuandika majina ya watu hapa.
Hii tabia mlipata wapi? Hii tabia namna hii mlipata wapi? Sio shida zenu. Ni shida za nani? Eti ulitufundisha jicho la kumanina. Mimi like a father like a daughter. Ala? Really? Mlitoa hapa kwangu, mimi sijawafundisha hivyo. Qatar na sio shida zetu. Katari tena. Mnangojeje kodi mambo yameshikitumbua kimeingia mchanga namna hii? Hapa watu ni wadaku jamani. Mmenishinda tabia. Yaani kila kitu mumo. Yaani kila kitu mumo, kila kitu mumo. Yaani kila kitu mumo ndani. Hata hamkosei mahali. Hamlali, hampumziki. Hata Mungu anawaona bwana. This is too much. It's too much information. Mtu asiharishe kidogo, mmeshajua miharisha ni nani. Kidogo kidogo mtu asiibe nyege, mnajua ni nani. Eti ni wafuasi wako ni waerevu sana. Lakini vitu vingine si mnafunga tu na nyinyi mnaamua tu kukaa kimya. Unajua kuna wengine wanakuwa hawashikanishi. Sasa mnaamua tu kuwachanua. Mnawachanua kwa nini? Usimwamshe aliolala bwana. Na kuanzia kesho live, kuanzia kesho nakuwa naingia live na hii nguo hii ya juu tu kwa msimu wa baridi. Usitegemee kuona nimebadilisha nguo. Hizi ninazo, hizi za hivi ninazo kama tatu. Nataka kuwavalia black kama niko kwenye mazishi. Sasa mpate muda wa kwenda kuambia Bosskhan habadilishi nguo, ameishiwa. Yes, nataka niwapate topic. From tomorrow mtaendelea kuniona kwa black namna hii hapa. Hivi hivi. Nataka kuwachosha kiakili, kimawazo, kisaikolojia. From tomorrow navaa hivi mwezi mzima. Nione itakuwaje. Ndio mtajua tunaomboleza. Tanzania inaomboleza guys, tarehe 29 mwezi huu. Mambo yanakuwa moto, vita. Yaani ni shida. So from tomorrow utakuwa unaona nimevaa black. Usitegemee kuniona nimevaa nguo nyingine kama sio black. Labda Roho Mtakatifu ashuke. Thank you. Hatusengenye familia. Muomboleze tu. Eti wiwi. Huyu ni kama namjua. Ameandika wiwi, nimekumbuka mbali hiyo neno ya wiwi. Amenikumbusha AG. Haya, tulikuwa tumefika wapi? Tuendelee. Haituhusu. Itawahusu kwa kuwa tuko wote hapa. Mbona mambo yenu mimi yananihusu? Hata ya kwangu yanawahusu. Kinachotuhusu ni udaku, nguo vaa wewe. Aki hamsemi poa. Wanakulana wakina nani? Singoja ni kwaherini basi, tukutane kesho tu. Na kesho si ndio hiyo Sunday hiyo? Sunday tena. Na kesho si wapi chai, nakuja kuwavuruga tu. Wanakulana.
Na huyu afande. Afande unashindwa kushika bunduki ende vitani Somali. Huku hapo unakuja kuonyesha shape. Afande. Afande Esther. Unashindwa kwenda Burkina Faso huku ukashike bunduki ukachunge amani. Unakuja kuonyesha shape namna hii. Afande, are you serious? Afande. Shuka. Hizi ni mambo gani mnaniletea? Nimeshaona afande una matako makubwa, una shape nzuri ndio, lakini hiyo shape kwenye vita haifai kazi. Kinachofaa kazi ni bundukule. Bundukule ndio inafanya kazi. Na Tiziani Feki ni nani guys? Mbona simjui huyo? Nimesikia habari za Tiziani Feki. Tiziani Feki ni gani ambayo wanataka kwenda kumsaidia? Ni yupi? Aki Makatezi, wezi si wamejipanga safari hii. Wezi wamejipanga. Yaani alivyosaidika nani ule kijana, nani? Kalubo. Anaitwa nani? Kalubo. Nishasahau jina lake. Alivyosaidika huyo kijana Kaluma, Kalima. Kaluma alivyosaidika Kaluma, imagine ghafla binvu.
Just apply.
Wameshafanya kama ni biashara, lazima wasaidie kila mtu yani. But na hiyo njia si kwamba ni njia ya kusaidia. Hiyo ni njia ya kuibia watu sometimes. Ngoja nimtafute huyo Tizian Fake nijue ni upi ambayo imesababisha mpaka Sherin Gabriela anatusiwa. Oh, ndo huyo hapa. Kwa maana yake mtu akiwa ushago anachunga ng'ombe, anafanya vitu vingine, ni wakwenda kusaidia. Anyway, nisiongee sana akanijia mambo makubwa. Mtajua wenyewe huko. Mtajuana huko. Na mbona wametusi Sherin Gabriela ni kabila gani guys? Mbona nimesikia wanamsema Peter Kioi na Githaiga wa chai. We shusha mashavu, unapandaje mambo hayajaingia? Oh, Sherin ni Mkale. Oh, ndio maana. Na huyu ambaye na Kaluma ni kabila gani? Nataka kushikanisha sasa. Na Kaluma ni kabila gani? Ah, Kaluma. Kaluma ni Mkikuyu. Oh. Na huyu Tizian Feki. Sababu nataka kujua kwa nini Sherin Gabriela ameingizwa kwenye hii sarakasi. Tizian Feki ni kabila gani? Tizian Feki ni Mkale. Ah, ndo maana nimesikia wakimsengenya Sherin Gabriela, sio kumsengenya, wakimcall out eti analeta ukabila. Nikasema tangu lini Sherin Gabriela akiingia kwenye mambo ya vita vita na ukabila? Kumbe alitengeneza video akiambia watu wakamsaidia si nani. Hawa wengine wanataka hivi au yani imeshakuwa ni biashara ya kuvutana vutana. Mimi nijikuta nimeingia kwenye mambo hayo hapa. Ah, ni kama wanataka kugawanyika na si mpaka magrupu ya WhatsApp yameshatengenezwa. Magrupu ya WhatsApp yametengenezwa, tufanye hivi, tumsaidie huyu, tumwache huyu. Hiyo ni huo ni wema au ni show off au ni namna kuibiana? Tuambizane tu. Wanataka kugawanyika sababu huyu Sherin anataka hivi, huyu mwingine anataka hivi. Sielewi kinachoendelea. Kuna kitu hakiko sawa. Na mambo yakiendelea namna hii hapa, watagombana wao kwa wao. Watagombana wao kwa wao, sio poa hata kidogo yani. Mbona hajaongelea Mama Gift? Mama Gift ni nani? Mimi mambo ya ukabila sipendagi hata kidogo. Mimi Guys, kila mmoja pua yake imeangalia hapa chini. Hakuna ambaye ataanguka hapa afe azikwe mbinguni. No way. Sisi wote ni wamoja, hakuna ukabila hapa. Ukipasuliwa una damu ya blue wewe. Maragoli,
Salamu alaikum BK.
wa alaikum salam, habari yako?
Mzuri sana nashukuru hali.
Hali yangu si mbaya alhamdulillah. Karibu, pokea upako.
Alhamdulillah nashukuru.
Pokea, nimekutubia hiyo kitu.
Niko kwa giza BK nalala.
Washa taa mara moja viewers, tukuone.
Aya, kiasi tu.
Waliolala usiwe kusema umelala. Waliolala wameshakufa. Si tupo macho.
Ah, pole basi, pole.
Makofi kwako.
Oh. Vipi?
Yeah. Habari yako?
Nalala.
Wewe mbona umetoboa umekana ni kubwa kubwa namna hiyo hapo?
Nifungue.
Sasa mbona unafunga sasa? Ufungue na unafunga.
Aya, hiyo hapo. Niambie BK kipenzi cha watu, mi nakujulia tu hali nakusalimia Muislamu mwenzangu.
Na mimi nakusalimia, unakaa mrembo mashallah, unavutia kuliko almasi na dhahabu.
Alhamdulillah nashukuru.
Unakaa poa.
Asante.
Umeolewa?
Eh, nimeolewa.
Watoto wangapi?
Mmoja, baby boy. Ana 3 years.
Ngoja. Kabisa.
Ukweli.
Mume unaishi naye au hayupo, uko peke yako?
Ah, mume yuko kazi Kuwait, mi niko kazi Saudi.
Ala.
Eh,
Yani wewe uko Saudi, yeye uko Kuwait.
eh.
Na mtoto?
Mtoto ako na mamangu.
Oh. Oh, thank you my darling Abujubuju. Barikiwa sana, shukrani sana. Jamani. Oh, shukran. Barikiwa sana Madam Moment. Moment. Hey. Oh, we ulipotea, nimekukumbuka. Where have you been? Umeandika la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Exact. Ukweli kabisa. Ulipotea sana, karibu sana. Anyway, nimetaka asante kuja kunijulia hali. Kwanza unapendeza. Mimi nakutakia kila la kheri.
Asante. Amin inshallah.
Yeah. Madam, mbona ulipotea sana? Anyway.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.